وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa daima, nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislam mnaoendelea kufuatilia darasa letu Taarifu al-anam bi ahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Na siku hii ya leo tukiwa tumelianza darsa la nambari 11 ambalo tutakuja kuzungumzia mubahatu siyam, mambo ambayo inajuzu baadhi ya watu wengi wakiyaona wanatoa hukumu ya kwamba jambo hilo mtu akilifanya saumu imeharibika. Na hawa utawakuta ni wale ambao hatufuatilii kuijua dini yetu kwa undani, lakini hizo ni akili za baadhi ya watu. Lakini je, sheria na hayo inazungumzia vipi? Ni mambo ambayo waliyaita ulama ya kwamba ni mambo ambayo yanajuzu yakimtokea mtu kafunga na hayatakuwa yameharibu saumu yake, saumu yake itakuwa bado ipo pale pale. Jambo la kwanza ambalo wakalibainisha wana wa ilmu ya kwamba nuzulul mai wal inghimasu fi, kujimwagia maji kichwani au kuogelea au kukoga kabisa mchana wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu wakiona kwamba mtu kakoga mchana wa Ramadhani, moja kwa moja wanamhukumu kwamba tayari saumu yako imeharibika. Lakini tunawaeleza ya kwamba jambo la kukoga au kujimwagia maji kichwani jua ni likali, jambo hili haliharibu saumu na saumu yako bado ipo hapo hapo. Yuko mmoja miongoni mwa masahaba anathibitisha hayo akisema ya kwamba aliwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiweza kujimwagia maji kichwani mchana wa Ramadhani na huku naye akiwa amefunga. Kadhalika mkewe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akalibainisha hilo akasema ya kwamba ilikuwa inathibiti Mtume sallallahu alayhi wasallam anakoga mchana wa Ramadhani hali ya kuwa huku amelala na janaba, na huku alipoamka katika kusali sala ya alfajiri Mtume sallallahu alayhi wasallam anakoga janaba. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yamethibitika kwake. Kumbe inawezekana mtu kukoga mchana wa Ramadhani na saumu ikawa iko pale pale. Kisha wakatueleza wana wa ilmu ya kwamba fa in dakhala alma'u fi jawfi as-saimi min ghairi qasdi fasawmuhu sahihun, na ikiwa imetokea kwa mtu maji yameporomoka mchana wa Ramadhani kafunga katika kutawadha au kujimwagia maji pasina kukusudia, maji yakaoromoka kwenye koromeo na kufika mpaka kwenye tumbo bila makusudio, basi huyu saumu yake inasihi na wala haijaharibika. Ama jambo la pili, ulama wakatueleza ya kwamba al-iktihalu nayo ni mtu kupaka wanja mchana wa Ramadhani. Al-iktihalu, wanja, Waarabu walikuwa na tabia kupaka wanja wa dawa chini ya macho. Haya ilikuwa inatokea wanayafanya, na hili jambo halikuwa linaharibu saumu. Na hapa tunawaeleza hata baadhi ya kina dada, kuna baadhi ya wake za watu inapofikia mchana wa Ramadhani labda anashindwa kupendeza, anashindwa kupaka wanja, anashindwa kupaka poda, Akidai kwamba labda hivi vitu vinaweza kumharibia saumu yake. Hapana, hilo haliharibu saumu. Kisha ulama wakaendelea kusema walqatratu, na nini, na dawa ya macho. Ingawa hapa kuna maneno baadhi ya ulama waliweza kuzama zaidi, lakini hili pia baadhi ya wengine ulama wakasema kwamba haliharibu saumu, wanahuhuma, na mfano wa hivyo viwili. Yadkhulu al-ain, ambavyo vinavyoweza kuingilia machoni au masikioni, wakasema ya kwamba sawaa aujada ta'muh, ikiwa kwamba mtu atahisi ladha yake kwenye koromeo, fi huluqi, kuna koromeo yake, am lam tajidu, au ikiwa hakuhisi jambo hilo la kuweka dawa masikioni au machoni, hali haribu saumu. Lianna al-aina, kwa sababu wakatoa faida zao wakasema kwa sababu ya kwamba jicho laisa manfadha ila aljawfi, sio tundu ambalo linaloweza kufikisha kitu kunako tumbo. Maana yake kinachokusudia kinachoharibu saumu ni kile ambacho kilichopita kinywani kikapeleka kwenye mlingoti wa nini, wa shingo na kuingiza kunako tumbo. Hapo ulama wakasema kwamba hicho kinaharibu, lakini dawa machoni, dawa masikioni na mfano wa hivyo haviharibu saumu, hata kama mtu atahisi ladha yake au atahisi nini rehe yake pindi ambapo amevitumia. Jambo lingine ndugu zanguni wa Kiislamu, ulama wakatueleza kwamba linajuzu kwa mtu kuweza kulifanya mchana wa Ramadhani alhuqna. Alhuqna ni nini? Ni kupigwa shindano mchana wa Ramadhani. Inawezekana mtu kichwa kinamuuma, moto umezidi, akapelekwa hospitali, daktari anataka kumpiga sindano, hapana, nimefunga. Hapana, sindano haiharibu saumu. Sindano haiharibu saumu mchana wa Ramadhani, inajuzu ukapiga sindano, lakini usiendi kupiga sindano ambayo itakufanya uwe ngangari. Usiendi kupiga sindano, maana kuna sindano tofauti. Mtu anaweza kupiga sindano, maana yake ile sindano isimtetereshi na njaa au njaa isitetereki. Kwa nini? Kwa sindano ile. Hapana, iwe ni sindano ambayo ni ya matibabu na sindano ambayo haina madhara kunako nini, kunako saumu yako. Hilo jambo linasihi la mtu kuweza kupiga sindano. Ama jambo lingine, walhijama, nalo hijama kutoa damu mbaya ndani ya mwili. Kisha wakasema ulama ya kwamba inasihi kwa mtu kufanya hijama mchana wa Ramadhani, na hilo alilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila aliliona ni karaha pindi ambapo litakapomdhoofisha mwenye kufanya nini, mwenye atakuwa akitoa damu. Na hii inaingia kunako hukumu ya kuweza kwenda kutoa damu mchana wa Ramadhani umefunga. Ima daktari akakueleza kwamba lazima tupate vichupa viwili vitatu vya kuweza kutoa nini damu kwa ajili ya kuweza kuipima. Inajuzu kutoa damu mchana wa Ramadhani, lakini damu zile zisiwi nyingi mpaka mtu akaanza kupata vizunguzungu na kupepesuka na kuanguka chini. Ima chupa mbili tatu ndogo ndogo za kuweza kupima damu kwa ajili ya kupata maradhi, hilo jambo linasihi kwa mtu ambaye kafunga mchana wa Ramadhani, inasihi. Tusimamie hapa na tutakuja kuendelea na madarasa mengineyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.